4A9 tunapita kukusanya maoni kwa Watanzania kuhusu dawa ya 4A9, lakini maoni au ushauri kwa T.R Msigwa. Una maoni gani kuhusiana na dawa ya 4A9?
Yaani mimi maoni yangu kwanza ipo vizuri tu, na pia kwa kumshauri zaidi, yani kwa kumshauri kwamba ni ile matangazo mara kwa mara kwenye vituo vya maredio visipungue, na hata katika hivyo vituo ambavyo vya aweke tena mawakala katika sehemu ambazo za mashambani, kwa sababu wengi wanapata shida. Unajua kuna mwingine anakaa mbali kwa afu uwezo kufika tena huku hana. Ila kama kunapatikanika sehemu ambako wanaweka sehemu kama wakala, akifika pale wa T.R Msigwa anachukua tu dawa, anapewa maelekezo na daktari wa pale, anaenda kutumia, mambo yanakaa sawa. Ila kiujumla kabisa dawa zake zipo vizuri.
Timu ya 4A9 inapita sehemu nyingi katika bonde la Kilombero, sehemu tofauti tofauti, kukusanya maoni kwa Watanzania. Wewe na kuna timu yoyote ambayo ushawahi kuiona ikipita kukusanya maoni tofauti na timu ya T.R Msigwa ambayo inapita kama hivi sasa?
Hapana, kwa kweli hakuna timu ambayo imepita. Kwanza hii ndo mara ya kwanza na nimeshangaa. Nashukuru sana.
Kwa hiki sasa ambacho T.R Msigwa anapita kukusanya maoni kwa wananchi, kwa wanaifakala, kwa wana bonde la Kilombero, una kipi cha kumwambia juu ya hiki?
Yaani mimi cha kumwambia kama pale pale tuendelee kukazia msimamo wangu ule ule kwamba vituo viongezwe vya huduma. Alafu pia kuna watu wengine kwamba mtu anakuwa ametumia dawa amepona, lakini hajui kwamba kasemee sehemu gani. Ila ni pia nashukuru kwa sababu mnafanya kupita nyumba kwa nyumba. Kwa mtu ambaye ana ushuhuda wake atatoa. Ila mimi ndo hilo, dadangu alikuwa anasumbuliwa, saizi amepona kabisa.
Kuna baadhi sasa vijana unakuta wanaaminiwa, hususani 4A9 inatoa ajira kwa vijana tofauti tofauti, kwa watu mbalimbali, inatoa ajira, lakini kuna baadhi ya watu unakuta kutokuwa waaminifu katika ajira ambazo zinawapatia vipato. Unazungumziaje uaminifu wa baadhi ya vijana kukosa uaminifu katika kazi?
Kwa baadhi ya vijana kukosa uaminifu katika kazi, kwanza wanakuwa na tamaa na hela. Ujue unapochukulia kazi, ichukulie kama ni ya kwako, usichukulie kama kazi ya bosi. Ichukulie kwamba kazi ni ya kwangu ambayo inanipatia maslahi, badala mimi nipate kitu. Ila kama unachukulia tu kwamba nipate hela, inakuja kuleta madhara baadaye. Kama hivyo mtu unakopa unafanya kazi, no uaminifu, no nini, ndio hivyo tena.
Unawashauri nini sasa vijana ambao wanakutazama hivi sasa?
Mimi ninachowashauri au vijana jamani, kwamba watumie dawa za T.R Msigwa, ziko vizuri, na endapo kwamba wanapata kazi basi wao waaminifu katika kazi zao, wajitoe, wafanye kwa moyo.
Cha mwisho ambacho unachopenda kumshauri T.R Msigwa na Watanzania kwa ujumla?
Yaani kwa kumalizia tu hapo kwamba akazane, huduma zake ziko vizuri.
Sawa, mimi niseme shukrani sana kwa maoni yako ambayo umekwenda kuyatoa ukiwa moja kati ya Watanzania.
Basi mimi nishukuru, karibuni tena.
Shukrani sana.